Sijajua. Kuna nyuma sijui nani amewavamia, sijajua. Kuna kitu Bwana ananiambia atafanya. Walioko mbele naona wanang'aa, wanastawi, wanaonekana wamebeba agano lao, wamebeba kusudi lao, patano lao. Come on, Jesus. Jesus. Yes. Jesus. Yes. Mungu abariki sana. Mungu abariki mno. Wimbo unatoka mbele, Mungu atafanya kabisa. Yes. Ndio. Hapa ni New Chemchem. Umefika kwa wakati wa Bwana. Umefika kwa majira. Umefika kwa wakati. Na Bwana Jesus. Teremsha watu wako Bwana. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Bwana wa mabwana. Nguvu hizo zimesafiri. Kila mmoja apokee kwa majira. Kila mmoja awe rafiki. Kila mmoja awe rafiki yako Bwana. Kila mmoja apokee kwako. Kila mmoja awe rafiki. Jesus. Hebu keti, keti kabisa, keti chini kabisa, keti chini kabisa, keti chini, keti. Funika macho yako ukiketi. Funika, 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 funika. Jesus. Jesus. Kuna mtu kuelewa, nimekuambia keti chini, sio kwenye kiti, keti chini, keti chini. Tunaanzia mavumbini kupanda juu, tunaanzia mavumbini kwenda juu, tunatoka chini tunapanda juu, tunatoka kwenye shida tunaingia kwenye ushuhuda, tunatoka hapa kwenye matatizo. Anasema wanaanziaga chini, wanatokeaga chini. Kila unayemwona ameinuka alitokea chini, kila unayemwona amejibiwa alitokea chini. Lakini ni ahadi ya Bwana. Kwanza anasema tunaanzia mavumbini stawi katika Arusha, katika Tanzania, katika Afrika, katika dunia. Yaani patano letu lilianzia hapa. Hapa ndipo tulipotokea, hapa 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 hapa. Hapa hapa kwenye ardhi umeshika. Hiyo ardhi uliyoshika hiyo, uwe makini, utasikia ukitetemeka. Unaweza ukatetema, ukatetema, unaweza ukatetema, unaweza ukatetema kwa sababu kuna patano, na ndani ya patano ndipo Bwana alipotutoa. Tulitokea hapo chini, hapo chini ndipo tulitokea, na Bwana ndipo alipotutoa. Ukiona chemchemi inapaa, ilianzia hapa. Hapo uliposhika hapo, kuna mtu mmoja anapaa, anaruka, atastawi, anapanda ndege hapa hapa, anapanda hiyo lifti, hiyo lifti inashuka hapa ulipo. Kuna lifti iliyonyanyua chemchemi, kuna lifti iliyotubebea hapa, kuna lifti iliyoanzia hapa. Wenye imani tu wananielewa, wenye imani, wenye imani, wenye imani wananisikia. Jesus. Hey. Nasikia Bwana atafanya kitu kizito. Kuna jambo kubwa litatendeka kwa mwenye imani, wale wenye imani, wale wenye imani. Kuna imani zitaponya watu hapa, na kuna imani zitasafisha nyota, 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 nyota. Nyota itang'aa, nyota yako itastawi, nyota yako itaanza upya, na ikianza upya kuna kusudi. Kusudi. Jesus. Hivi haujui kuna mapatano yako na kuna watu wanakubaliana na Bwana ya kwamba nitakuwa juu, sawa, ya kwamba nitapiga hatua, sawa, ya kwamba nitavuka mahali fulani, na yule mtu.
Usiku kucha, asubuhi, mchana, jioni, na wanakesha, wanakaa kwenye hivyo vitu, wamenyamaza kimya na hawako tayari kutoka. Nini kimetokea? Adui amewafunga wasije wakaona unapotawanya, wasije wakaona unapoharibu, wasije wakaona matokeo. Patano linazungumza lenyewe kwamba mapatano yako na Bwana ni wewe usijute. Maana patano linasema hakuna aliyejuta, hakuna anayejuta. Ukiwa na hilo patano vizuri, hakuna kujuta, hakuna kujuta. Kwa nini unahisi kama vile huna msaada? Kwa nini unajuta? Kwa nini unatafuta watu wa kusaidia? Na unajitazama kama vile ulikuwa na kitu lakini huna kitu. Hebu weka mkono wako juu kwa mikapo chini. Bwana ananiambia nataka kuwarudisha Kanaani. Oh, asante Yesu kutuondolea matatizo. Asante Bwana, asante Yesu. Come on, come on. Nyanyua mikono yote, usiweke mmoja tu, mikono yote. Na ukazane kuamini ninachokwambia, Kanaani ya mtu iko karibu sana. Kuna mtu Kanaani imeshuka na inatamani kumwinua majira haya. Rapasayate rikatalabasoko ya mati. Huyu Kanaani yake itakuja kubeba maisha yake. Ni watu wangapi nyumbani kwako walikuwa wanakutegemea? Na ukiangalia nyumbani kwako wamekuwa kama Wafilisti. Unajua, unaweza ukashangaa mtoto anachukua kitu anaenda kukiuza na umekinunua. Katikati ya makusudi. Unafikiri Bwana anashindwa kurudisha patano lako na yeye? Unahisi kama vile maisha yako ni haya. Kuna mtu anaweza kukucheka, lakini anateseka kushinda wewe, na anakwambia labda unatangatanga, haujui unachokiomba. Wewe sio kama yeye, yeye anatapanya, lakini unatafuta Bwana. Na kuna sadaka nyingi zimekesha nyumbani mwa Bwana. Sio sasa na mtu aliyetapanya duniani. Sadaka zako zinaishi na zinaongea. Kuna vitu ukivitafakari unakuta unalia, unaona kama vile ni kama adui anavitawanya nisipate majibu. Na unahisi kama vile yani mbingu inakulazimisha. Kuna vitu fulani vingefanya kazi, kuna mtu angekuja kuajiri watu hapa, ungeajiri makampuni fulani, ungekuwa na kitu kinachoitwa investment, ungekuwa unawekeza, kwa sababu Bwana aliweka patano, nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe. Kuna namna ulifanya, yaani mpaka mabinti zetu Mungu anatakiwa walinde katika ile eneo, kwa sababu ameniambia patano letu nitakulinda utokapo na uingiapo. Na kama atanilinda nitokapo, lazima nijue ninapotoka nyumbani kuna chakula, ninapoenda ofisini kuna faida, ninapoenda kazini kuna cheo. Kitu gani kinatokea? Mapatano yangu ni kulindana, kujuana, kujuana tu. Kuna mtu alizaa lulu, alizaa baraka, alizaa mbarikiwa, yuko hapa. Yaani huyo mtu alizaa neema, alizaa utukufu, na huo utukufu Bwana ameuweka ili usiteseke. Tafuta utulivu, tafuta utulivu. Hapo ndipo Bwana anamtafuta sasa, yule mwenye ule utukufu. Utukufu. Itakuwa kute nyumbani kwako hakuna pa kukanyaga. Ofisi yako usingekuwa unailalamikia, lakini kuna mtu anaenda kazini anailalamikia ofisi yake. Ninaenda tu kwa sababu ya, lakini ofisi yangu haina kitu, biashara yangu haina kitu, familia yangu haina kitu. Kusudi la Bwana lile, come on now. Bwana afanye kitu, Bwana aite nuru, afanye utukufu, afanye familia yako iwe na jina. Mama mmoja ashike tumbo lake, kuna kitu Bwana anafanya katika uzao wa familia yako. Shika tumbo lako.
Shika tumbo lako, shika tumbo lako, shika tumbo lako, shika tumbo lako, shika tumbo lako. Come on, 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 come on. Jesus, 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 Jesus. Unafanya nini? Bwana unataka kitu gani? Unafanya kitu gani? Unafanya kitu gani? Ananiambia wengine wana mtoto mmoja wa kiume tu. Katika hao watoto kuna mwingine mwenye watoto wawili. Katika hao watoto wawili wa kiume kuna kitu Bwana anatamani kufanya. Alafu kuna mtu mwingine mwenye watoto watatu, Bwana atafanya wa kiume hao, wengine ana wanne wa kiume hao. Katika hiyo patano kuna mtu mmoja mwenye watoto watatu wa kiume, alafu ana mtoto mmoja wa kike. Katika hiyo familia Bwana ananiambia ninaenda kujenga heshima, na katikati hiyo heshima nitawageuzia maadui ile mishale walioipeleka kwao, watakuja kushangaa, hivi ni yeye au ni kitu kimetokea? Ananiambia nimempa uzao ili nijitukuze katika hivyo vizazi vya huyo mtu. Ana watoto watatu wa kiume na ana mtoto mmoja wa kike. Katika hilo jambo nikiangalia na mimi ninaanza kuona Bwana, kumbe kila anayeguswa Bwana aliweka nadhiri ya kumwinua, hata kama ni jioni utashangaa. Bwana angalia ni saa ngapi? Bwana anaangalia nyakati, anaangalia majira itakayosababisha heshima, itakayosababisha utukufu, itakayosababisha heshima ya mtu wako itokee. Anaangalia heshima. Hebu watu wenye watoto watatu wa kiume na mmoja wa kike wanyanyue mkono moja.